Karibu. Zaidi ya wanafunzi 20 kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliokuwa kwenye sakata ya elimu katika nchi ya Finland sasa wamepata afueni baada ya kufanikiwa kuondoka humo nchini siku ya Jumatatu jioni kuelekea nchini Finland.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wanafunzi hao walipongeza juhudi zilizowekwa kuhakikisha kwamba wanaelekea Finland ili kutimiza ndoto zao.
Sisi tulikuwa tumelipa pesa zetu, na katika hali hiyo tulikonfirmiwa na county government kwamba pesa zenu zilifika shule, na kilichofanya ile kudelay tusipate visa kwa haraka, mnajua kwamba ni nchi nyingine tunaenda. Hiyo nchi iko na masheria zake na wanafuata their rules and regulations zao. So tulipokuwa hapo katikati tukaambiwa kwamba inafaa tuongeze pesa zaidi ijae mwaka mmoja ili tuweze nchi hiyo iweze kuprocess visa. Hapo awali walikuwa wanalipa tu semester moja na wanatuma proof of payment, wanafunzi wanaenda embassy na visa inatoka. Lakini nchi hiyo ikabadilisha regulation, wakaleta mpya, wakasema tuliweze kulipa fee ya mwaka moja.
Mimi niliongeza 610,000 from the initial 1.2 million. Wengi wao hawakuweza ku raise hiyo 600,000 na kuna wengine wenye kulikuwa na miscommunication, hawakuelewa the plan, the entire thing, ndio maana wako hapa.
I feel good traveling to Finland since we have waited for a long time. It has been months waiting for our visas.
For sure, this has been a long awaited journey starting from last year. Now today we are here to thank God for the far that He has brought us. So.